Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nikukaribishe katika tafakari hii yetu ya leo, siku ya Alhamisi ya wiki hii ya 10 ya mwaka, kipindi hiki cha kawaida, na masomo yetu kadri ya liturujia yanatoka katika ule mwaka wa kwanza. Somo letu la kwanza linatoka katika ule waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto, sura ile ya 3 mstari ule wa 15 hadi ile sura ya 4 mstari ule wa kwanza na ule wa 3 hadi wa 6. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 20 hadi ule wa 26. Kati ya masomo yetu ya leo ni kualike tutafakari neno hili: patana na ndugu yako uwapo pamoja naye njiani. Wapendwa wana taifa la Mungu, ni jambo la kawaida kuona ndugu wanagombana na mwisho wa siku wanaweka kando tofauti zao na kuwa kitu kimoja. Hapa sina maana ya kuchochea ugomvi nikijua kuna kupatana, la hasha. Ninachosema ni kwamba ikitokea ndugu mmepishana kauli, si jambo jema mkaendelea kuzibeba tofauti zenu. Ukweli ni kwamba hata kama umekosewa katika tofauti zenu, hakuna mshindi katika ugomvi huo, kila mmoja akibaki na tofauti zake. Ushindi wa kweli na wa roho ni kuchukua hatua na kutafuta upatanisho hata kama wewe ndiwe uliyekosewa haki. Ndugu yangu tunaosafiri wote katika tafakari hii, usikubali hata mara moja kumbeba yeyote katika kichwa au moyo wako, hasa kwa sintofahamu zinazotokana na ugomvi wenu. Kwa kukubali kuishi kwa mtindo huo, ni sawa na kuuza uhuru wako na kujifungia katika chumba kidogo sana na kushindwa kutoka, ili hali ufunguo za chumba hicho unazo mwenyewe. Usijitengenezee gereza lako mwenyewe pasipo sababu. Gereza hili huzalisha kumbukumbu mbaya, nazo zitakutesa maisha yako yote. Hakuna sababu ya kujiadhibu kwa makosa ya mtu mwingine. Unapombeba mtu ndani ya moyo wako na kukupa uchungu na mateso, ni kwamba unajiadhibu kwa makosa ya mtu huyo. Elewa kwamba Roho wa Mungu uliyepewa bure na kufanya makazi ndani yako unamtesa, na hapo hapo unakosa neema. Toka kwenye kifungo hicho na uwe huru, na hapo Roho wa Bwana atakuwa nawe na kukupatia wingi wa neema zake. Ndugu yangu, alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto ile sura ya 3 mstari wa 17. Tafakari, chukua hatua na uwe huru. Kwa mfano, wapo wengi kati yetu hujisifu kwa kutoshiriki sakramenti ya Ekaristi Takatifu kwa kumkosesha ndugu yake au jirani yake aliyemkosea. Rudia. Wapo wengi kati yetu hujisifu kwa kutoshiriki sakramenti ya Ekaristi Takatifu kwa kumkomesha ndugu yake au jirani yake aliyemkosea. Utamsikia anasema kwa kujivuna, nina mwaka mmoja na nusu sasa sipokei Ekaristi Takatifu kwa kumkomesha fulani, anamtaja jina, kwa sababu sina muda wa kupoteza kwa kuongea naye. Je, jambo hilo kwako ni habari njema au mateso na adhabu ya kujitakia? Ndugu yangu, huko ndiko kujihubiria mwenyewe habari ya kuzimu. Kwa nini unajijengea jehanamu yako mwenyewe tena kwa kupenda? Mtume Paulo anasema, kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu. Waraka wa Pili wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 4 mstari wa 5. Yafanye maisha yako kuwa habari njema ya wokovu kila mahali uendapo na kuishi na watu. Yafanye maisha yako kuwa habari ya kusomwa na watu, ili kwa kupitia kwako wamuone Kristo. Na maandiko yanatuambia, ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwenu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Waraka wa pili wa Mtume Paulo wa Korinto sura ile ya 3 mstari wa 2 hadi ule wa 3. Ndugu yangu, wapo wengi pia kati yetu ni mabingwa sana wa sura mbili mbili. Ninachotaka kusema ni kwamba wapo tunaoshiriki nao katika jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, kanisani, hata maisha yetu utawani, ambao muda wote wamebeba zigo kubwa la chuki, visasi, hasira, wivu, majivuno na yale yote yanayofanana na hayo na yasiyompendeza Mungu. Licha ya zigo hilo kuulemea moyo, hawapo tayari kuliweka chini. Wakiwa kwenye sehemu za ibada, huwa wanaliacha zigo hilo mlangoni, na mara baada ya ibada hizo hili wanalikimbilia zigo hilo na kujitwika na mara kuondoka nalo. Wapo tayari kulibeba zigo hilo au hili nyakati zote za majira ya mwaka na za vipindi vyote vya liturujia ya Mama Kanisa. Leo katika Injili kama tulivyosoma Injili Mathayo sura 5 mstari wa 20 hadi 26, Yesu anatupa angalizo. Anasema, maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Mathayo sura ya 5 mstari wa 20. Mbele za watu na jumuiya tunazoishi twajionyesha sisi ni wema na hatuna tatizo na mtu, na wakati mwingine tutamani hata kwenda mbinguni kwa miguu yetu, tukithibitisha utakatifu wetu machoni pa watu. Je, maigizo haya ni kwa faida ya nani, ndugu yangu? Wapendwa wana wa Mungu, ukitaka sala yako na maombi yako yapate kibali mbele ya Mungu, jipatanishe wewe mwenyewe, wewe na uliyekosana naye, na pia wewe na Mungu. Na hivyo maandiko yanatuambia, basi ukileta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako, upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Injili ya Mathayo sura 5 mstari wa 23. Wengi na hasa wale tuliokosewa hupenda kuyarefusha mambo sana, na wakati mwingine tungependa kunyunyuziwa ubani kwenye cheteso cha dhahabu na mwisho tufukuziwe ili tuwe tayari kwa kuiongelea yale yaliyotutatiza, na mwisho wa yote tuchague kusamehe au kutokufanya hivyo. Jambo la muhimu kupita yote, kama umekosana na ndugu yako au yeyote yule, patana naye mngali njiani. Maana yake nini? Kupatana na ndugu yako mngali njiani ni kufanya juu chini kupatana na ndugu yako angali yu hai. Wengi tumeshuhudia watu hawapendi kupatana na kuishia kuapizana pasipo sababu. Wapo wengine hata baada ya kuzidiwa Wakiwa kitandani karibu ya kufa, anapoomba upatanisho na ndugu yake, kunakuwa na mkwamo bila mwitikio wowote, na mwisho mtu huyo au ndugu huyo hufariki katika hali ya majonzi makubwa. Hivi unajisikiaje ndugu yako kufariki akikuomba upatane naye, nawe kwa kiburi chako hukusikia na hatimaye ndugu yako anafariki? Ndugu yangu, patana na mshtaki wako upesi wakati uwapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Mathayo sura ya 5 mstari wa 25. Je, kwa kutokupatana na ndugu yako angali hai, utajibu nini mbele ya kadhi wetu aliye haki, upendo, msamaha na huruma, yaani Mungu, mwisho wa siku? Tumsifu Yesu Kristo. Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Mwinjili Mathayo ile sura ya 5 mstari ule wa 20. Tuombe. Ee Yesu uliye mpatanishi wetu na Mungu Baba, nijalie moyo wa kusamehe na wajalie wale wote wanaokosa amani yako kusamehewa makosa yao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie siku njema, lakini usiache kushare habari hii, kucomment, kusubscribe na kulike, lakini zaidi tusikome kuumega mkate pamoja. Asante.